Okay, alright. Bado tuko bomba, tuko sawa zaidi. Hii hapa episode kabisa ya tatu, mzigo bomba zaidi, unakwenda kwa jina la Murky Bandit. Hii hapa sound ya Josoni, sound ya babao, siku hizi wananiita bai. Nachapa picha mpya mpya tu, alafu ni zile za Kijoson, sasa zinapigwa na Mjoson mwenyewe. Kwa hiyo usipate shida ya lugha, usipate shida ya maneno, lakini pia full subtitle iko chini hapo. Kwa hebu tembea na sisi Wanyabumbu, tuendelee kuchapia burudani bomba zaidi. Hii hapa Murky Bandit kutoka Joson pale kwenye kitengo maalum wanaita Mapo River, ndo ngoma ambapo inaanzia, au sio? Basi acha tuguse episode ya tatu pasipo na mashaka yote. Okay, tunaanzia tulipoishia. Sasa jamaa wabishana kwamba ile fedha ambayo tumechukua inaweza kutuletea matatizo sana, kwani mtu ameweza kuleta kizaazaa kizito zaidi. Basi tunaambiwa Chali mpaka kwa bosi ambaye alipitisha mizigo siku ya leo. Anaambia nini ambao umefuata leo? Anaambia kwa leo hamna mtu ambaye ameweza kupatiwa ujira wake, ili hali tumeweza kufanya kazi, lakini japo upande mmoja mmeweza kulipa, ila mimi nimekuja kufuata changu tu. Binti anasema tushalipa, mbona nyie watu wa Mapo Bandit mshalipwa, inakuwaje mnadai fedha mara mbili mbili? Ina maana kile ambacho tulitoa kiwezi kutosha. Mzee si anabisha, akampisha kidogo. Basi bia akaona mambo yasiwe mengi zaidi, akampatia kitu ambacho kina thamani, anaweza akabadilishana tuko ili aweze kupata hicho kiasi cha fedha. Anasema basi msifanye kama ni watu ambao tunaomba msaada, ili tunalipa kutokana na jasho letu, na msifanye sisi kama wanyama. Anasema si hatupo kwa ajili ya kuwatreat watu kadri wanavyotaka, kwa hiyo watapata kutokana na wanachokifanya. Lakini sasa mabishano akiwa anazidi kusonga katika lile eneo dhidi ya binti na mtaalamu, kuna mwanaume mmoja na kuingilia hapa mnyabumbu zaidi. Anasema nafikiri sio time ya kuendelea kubishana zaidi, unaweza kuwa umepata somo tu juu ya kile ambacho unakitafuta kwa wakati huu. Basi unaambia mzee mzima, anasema nitachukua share yangu, lakini ile inayosalia tawapatia watu wengine tu. Aweza kuwapatia machali wake juu ya ujira ambao umepata baada ya kupiga kazi. Alafu mnyabumbu akacheza mbele namna hiyo. Ni bara zito zaidi. Anasema watu wa Mapo wamekuwaje? Sasa Chali amefinywa kinyama, amerudi kwa blaza wake. Anasema ilikuwa ni kama aibu tu namna ambavyo nimeshinyentwa vibaya. Sasa inakuwaje mbwa mwitu anakuwa defeated na mnyama mdogo kama huyo? Anasema nimesikia juu ya vitu vingi zaidi, najua safari yako kufika hapa Joseon, sijajua nini ambacho kimekuleta katika taifa la Joseon. Anasema Imapo River ambayo imezunguka Anyang, Zegyogang River ni sehemu ambayo imezungukwa sana na mabari, hivyo kuna biashara ambayo nataka tuifanye, kama kutakuwa na makubaliano itaweza kutupa faida kubwa zaidi. Mzee anasema ina maana unataka tufanye smuggling eh? Lakini mzee kwa sasa aliweza kataa. Alisema pamoja na kwamba profit ni kubwa sana, naona unasahau ya kwamba mfalme siku zote yupo kwa ajili ya kuangalia maeneo na mipaka yake. Basi mzee mzima aliweza kutoka tu na kumwambia chali wake kwamba mzee ameweza kuleta ugumu katika kile ambacho anakiomba. Sio bado tujajua habari yake vyema zaidi, lakini sasa anasema anahitaji kuteki control ya Gyogang River, kushika biashara zote katika eneo la mto Mapo huko. Hatujui kwa nini anasema yote haya. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee baba anajiuliza nini ambacho ataweza kufanya kwa wakati huu, kwa sababu ameshaharibu mchezo. Ile posho ambayo amechukua imewakosti sana. Basi tunaambia kaka mtu aliweza kuwaita wazee kina Mudok na timu yake ambao waliweza kuficha mpunga. Anasema kwa kile ambacho mmefanya mmeweza kupelekea maumivu sana kwa mdogo wangu. Sasa leo zitatembea fimbo kwa kila mmoja ambaye amehusika. Hilo ni gogo hilo. Mmoja mmoja asogee. Nikamzozo zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la Murky Bandit. Lakini pia mida saa 2 kamili pale usikose, tutakuwa tunapiga final episode kabisa ya mzigo bomba zaidi wa Bon Appetit Your Majesty. Hiyo inaisha leo. Hii tuzidi kusonga na hiyo picha nyingine mpya kibabe zaidi. Basi baada ya kufika kwa Mudoki, Ni kama ilikuwa bahati ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Kabla hajaadhibiwa mzee huyo, kiongozi aliweza kutoa muktadha kwamba aachwe. Lakini Charlie alimshenyenta tu. Anasema nimekwambia achana naye huyo, nitajua namna ya kumaliza naye. Anasema kwa wakati mwingine itakuja kuwa mbaya. Anambia yeye ni achana na huyo mzee. Basi mzee alifurahi sana. Hata hivyo aliguswa rafiki yake wa pembeni. Mzee akaona mambo yamesha kuwa mengi sana. Anasema kwa leo nimekusamehe tu kwa sababu Deo Kagablaza ameweza kuingilia mchezo. Basi wanatoka wakiwa na furaha sana baada ya kusamehewa tu kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Lakini baadaye mkale ambaye anafahamika kwa jina la Deokage aliweza kumuita Mudoki kujibia juu ya kile ambacho amekifanya. Ubadhirifu wa kuficha kiasi cha fedha ambacho kimeweza kupelekea matatizo sana. Hivyo aliweza kumuita aweze kupata kasoji kidogo. Anasema niko sawa mheshimiwa. Kunywa. Basi ilibidi mzee aweze kuikunguta hiyo mambo. Lakini pia aliweza kumwekea. Anasema naomba nikuwekee na wewe. Aambie cha msingi relax na utulie tu, bado hujajua biashara ambayo nimekuitia. Lakini sasa kutokana na challenge ambazo umezipitia, lakini pia umri wako umeenda sana Mudoki, nafikiria ni wakati sahihi wa kuweza kuachana na hii biashara. Unaweza ukatafuta sehemu ya kwenda kuishi tu. Mimi nitakupatia kiasi cha nyangi 8, nenda ukafanye biashara uvuvi na urejee katika familia yako, kwa sababu biashara imesha kushinda. Anasema nisamehe Deokagang, sitaweza kufanya tena. Lakini mzee mwambia kitu kimoja tu, kutokana na umri ambao alionao kwa saizi, ni vyema angeachana na hii biashara, hivyo akafanya kazi za uvuvi. Lakini kuna kitu ambacho alimwambia hatukuweza kupata kuelewa ni nini ambacho alimwambia mara ya mwisho. Lakini Mudok baada ya kutoka pale alikuwa ni mnyonge sana, na kuna kitu ambacho kinamuumiza sana akili. Yeye aliyoambiwa ni kazi moja tu, akisha anamtafuta Charlie aliyeleta kizaazaa zaidi. Lakini pia kumbuka naye ana chawa wake, sababu mwanzo alikuwa na kacheocheo fulani. Sasa kazi yake ni kwenda kumtafuta Mnyabumbu, mwamba mwenyewe. Upande wa pili mwanaume anakata miti na kusanya kuni tu. Saizi anataka ingie katika biashara ya kuni ili kujitengenezea ujira wake. Sasa baada ya kukata kuni zake vyema, ukaletwa upande wa pili kuna Charlie mmoja anasoma huku anakula. Mzee anambia wewe, sipendi hicho ambacho unafanya. Anasema lakini kwa sababu tayari umekuwa na fedha nyingi sana, najua matabaka ambayo umejigawanya tangia muda mrefu zaidi. Mimi sijioni kama niko perfect kuweza kusimamia biashara, lakini hiyo ni dada yangu, nafikiri anaweza akasimamia hizo biashara. Basi dada yake ndio huyo ambaye anapenda sana biashara. Anasema baba, nimejifunza mengi sana kwenye biashara ya chumvi na vitambaa, kwa hiyo naamini naweza nikawa msimamizi mwema. Charlie ni kwamba amekataa ofa ya babake. Basi aliweza kumuita mtu ambaye ni kama mfanyakazi wake, mkono wake wa kulia. Anasema kwa saizi hatuna nafasi yoyote ya kuweza kufanya zaidi zaidi tu tufikirie namna ya kumweka binti ndio msimamizi mkuu wa biashara, kwa sababu hata hivyo anaonekana na experience na uzoefu wa hiyo kazi. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu, baada ya kusanya kuni alileta sehemu moja kwa ajili ya kuja kuuza tu, akiwa anamsubiri mnunuzi hapa aje aweze kununua mzigo huo wa kuni aweze kujipatia kipato cha fedha. Basi alikuja mtu ambaye waga ndo ananunua hizi kuni. Sio baada ya kufika alikuwa anamuonesha madharau sana Mnyabumbu. Anasema kwa nini ujibu pindi ambapo bosi wangu ananiuliza? Unajua uko smart sana eh? Lakini sasa kuna namna ambayo natakiwa ujue. Pamoja na kwamba unajihusisha na uuzaji wa kuni, lakini pia pa lazima ulipe ushuru. Wewe una kuni za kwangu afu nilipe ushuru. Ambia kama unabisha itakuwa mbaya sana kwa upande wako. Lakini sasa Mnyabumbu aliona wafundisha somo tu, kwa sababu yeye sio mtu mwepesi zaidi. Aambiwa ache kuni afu aweze kuondoka. Wao wasema mimi nitaondoka na mzigo wangu tu, kwa sababu hujataka kununua, lazima niondoke nao. Asema una chochote cha kuweza kufanya juu ya kile ambacho nimekiandaa mimi. Aweza kumgusa mzee na kumtuliza. Mzee aliye mkono wangu jamani, nisamee. Lakini sasa hata umpambe naye alikuwa na tete wa meka. Mwanaume akachukua hiyo shoka afu akaikata katikati. Ni kizaazaa zaidi. Anacheza mbele tu akiwa maizana na watu hao. Anasema mtu ni hatari sana. Juu ya stori yake ambayo imejificha kuna Anaonyesha ni zaidi ya jehanamu. Nyabumbu anacheza kumberi zaidi. Sasa upande wa pili, katika eneo ambalo analalaga ile kambi, amefika muda kiku. Kuna kitu ambacho amekuja kukitafuta, na hii ni oda ambayo amepewa na yule kiongozi. Basi aliweza kukiona kijibegi cha mtu huyo, na hapa alikuwa anakagua kuna taarifa ambayo anaitaka. Katika kutafuta kote na kujiuliza mambo mengi juu ya stori ya Mnyabumbu, kuna kitu ambacho alikuwa anakihisi kwa mtu huyo. Sasa ile pekua pekua, aliweza kukuta karatasi moja ambayo imeandikwa ujumbe asiotambua hata nini wanamaanisha kwa wakati huo. Basi aliweza kuchukua ujumbe huyo, lakini kabla hajatoka mwambia mwamba aliweza kufika. Sasa mzee aligaragara akapita kwa nyuma tu, akawa ameweza kuchukua ujumbe na kumkonyeza chali yake kwamba mambo yako sawa. Basi ujumbe alivyoenda kuusoma, kuna kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa. Mzee ilikuwa inamchanganya kwa sababu hata hivyo alikuwa hajaelewa vyema nini ambacho kimeandikwa mule. Lakini sasa upande wa pili kuna detective mpya anaonyesha skills yake hapa, ni mkali ambaye tuko naye humu ndani. Nitakwambia tuko naye katika picha gani, kwa hiyo wewe tulia tu, kwa sababu ukiwa na mgojosoni hakuna kitu inaharibikaga baba. Wasema mtu huyu ana uwezo mkubwa sana, lakini pia skills yake iko juu zaidi. Anaitwa Officer Jang, anaingizwa katika kitengo akiwa kama askari wa pili katika taifa ambaye amekuja kwa ajili ya kulinda tu swala la mapato ambayo yanapatikana, ikiwa imetokea katika department kitengo maalum ambacho kina muunganiko na mfalme. Hivyo mtu amekuja kumuongeza nguvu kwa huyu mzee ambaye alitangulia muda kinyama zaidi. Huyo babu ambaye anamzungumzia alitangulia, tuko naye katika ile picha ya Bon Appetit wa Majesty mule, anaitwa Prince Jason. Hizi tunazijua mno. Basi baada ya kufika aliweza kuletewa zawadi, lakini mchui aliweza kuuliza sana kwamba anapewa zawadi ya nini. Anasema hii ni zawadi kwa sababu umeweza kuungana na sisi, lakini pia ni utamaduni wetu tu juu ya kuelewa juu ya sheria na ule mwongozo ambao umewekwa katika ile eneo. Lakini mtu kwa sasa kuhitaji hii zawadi kwa sababu hakupata maelezo ya kina kwamba hii zawadi imetoka kwa nani na ina maana gani kwa upande wake, hivyo aliweza kuikataa. Lakini Mnyabumbu, mimi napenda kumuita Prince Jason, mwamba kazi kweli kweli. Anasema wewe utakiwa tu uchukue kwa sababu umepewa kama zawadi. Hata hivyo mtu atakiwa azungushwe katika maeneo mbalimbali ili aweze kulitambua mipaka ambayo inapatikana katika Mapo River. Lakini sasa upande wa pili kwa binti sasa anabidi apewe mwongozo wa namna gani ataweza kufanya biashara, lakini pia akutanishwe na watu ambao wana muunganiko katika eneo la biashara zaidi. Kwanza ilikuwa ni lazima akutane na bandits, hawa watu ambao wanalipwaga kodi tu kimabavu, tofauti na namna serikali ambavyo inataka. Anasema leo nimekuja kuwatambulisha kiongozi wetu mpya katika msafara wa biashara. Wanyabumbu akina Yun wanamcheka sana binti. Wao watuletea mrembo katika kazi zetu. Anasema lakini hakuja hivi hivi, alikuja na kazawadi kadogo. Basi watu hao waliweza kupewa kijizawadi, waliweza kufurahia sana. Lakini pia walisema itakuwa ni vyema kama watafanya kazi pamoja, hivyo wanashukuru sana. Sasa binti anakuja kuletwa kwa mtu wa pili ambaye ndo team leader wa kutoka department ya bandit huko, ili aweze kuteta naye kidogo. Huyu anaitwa Chief Kang, naye ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa zaidi. Hivyo binti lazima ina partnership na watu ambao wanafanya biashara. Basi hata hivyo mtu huyo aliweza kuchukua kinywaji na kummiminia. Akasema kunywa hiki kama unahitaji kuwa na muunganiko na sisi. Lakini binti pasipo mashaka yote alimuita mfanyakazi wake Sioson, akasema hii nitaichapa tu pasipo na mashaka, wewe tulia usipate wengi. Binti akaweza kuichapa ile pombe yote na hatimaye akaimaliza. Watu hao ni watu ambao wanaishi maisha ya luxury sana. Binti anasema kila kitu nitakifanya, lakini sitakuwa na uhiari wa kulipa kitu ambacho kitakuwa kina umaana. Yaani kama swala la ulipaji wa rushwa yeye ataweza kulitoa, hivyo ataripoti kitengo cha polisi. Lakini sasa binti pia aliweza kumwambia mtu huyu tu yeye atasimamia mipaka ya kazi yake na atafanya kile ambacho anakiamini kiko sawa. Mpambe wa babake amwambia, my lady, be careful, unacheza na watu ambao wachezaji. Sasa binti akiwa anatoka katika lile eneo, Onyesha upande wa pili huko Charlie Mudoki ameshajua Mnyabumbu ni wapi anapatikana, hivyo aliweza kufikisha taarifa kwa Blaza Yuon. Anasema nishajua wapi yule Bang mwamba ambaye alimchapa Chali wako anapatikana. Sasa wanahitaji kwenda kumfuata huyo mzee mzima wanamuita Bang kwa ajili ya kulipa kisasi tu kwa kile ambacho kilitokea kwa mdogo wake. Simu ni kubwa zaidi. Sasa wanaenda katika hilo daraja kwenda kumshambulia Mnyabumbu, lakini ndio muda huo binti alikuwa anapita katika hayo maeneo, mwanaume akiwa ametulia tu na kuni zake, wajomba wana wengi kinyama. Anaambia tulia bwana, si unaona msafara wa kiongozi unapita. Alikuwa ni Chali ambaye ni inspekta mpya katika ile eneo, anapitwa kuoneshwa mipaka na maeneo mbalimbali ya ile eneo, lakini pia binti naye alikuwa anapita katika ile eneo. Sasa kwa heshima na taazima, anapopita askari mkubwa sana mwenye muunganiko na jumba la kifalme, watu wote wanainama. Lakini mjomba baada ya kuangalia watu hao aliweza kuiona sura ya mtu ambaye ni kama anaitambua, alafu amechoka kinyama. Anamwita Si Yuli. Hapa ndo tunajua jina la mwamba. Mwamba anaitwa Si Yuli. Anamjuaje mtu huyo? Na kwa nini ameweza kumwita mtu huyo? Mpaka Mudoki anashangaa sasa, huyu anafahamiaje vipi na wakubwa? Ana connection gani? Binti mwenyewe anashangaa, mtu huyo anaonekana ana connection kubwa sana na anaheshimiwa sana. Kucheki anakuta kitu imeandikwa Jung Chun. Huu ndo ujumbe ambao alikuwa amemwandikia rafiki yake Jung Chun, na hapa alikuwa amefurahi sana kupata nafasi ya kuweza kumwona. Sasa mtu huyu ni nani katika historia yake, au Jung Chun ni nani kwake? Hebu tukutane katika episodi ya 4 tu kujua muktadha wa burudani bomba zaidi. Hii hapa nitokea kitengo pale DC Production, inachapwa na Mgojosoni. Siku hizi wananiita bai kaka mkubwa, au sio? Basi majira ya saa 2:30 tulikuwa tunapandisha final episode ya picha yetu bomba zaidi ya Bon Appetit Your Majesty na The Chosen One, ili sasa tuendelee na mfululizo bomba zaidi wa hii hapa picha ambayo inaitwa Murky Bandit. Hii hapa sound yao, sound ya kakao Kamsamida. Ro Badman.